Kwa mara ya kwanza kabisa kujiunga kwenye mchezo huu wa volleyball. Mbali na hayo ni kwamba mchezaji Ferdinand Omanyala baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ama mwanaspoti bora mwaka 2021 amewatia shime wachezaji wachanga ambao wanafanya mazoezi nao, na wanasema kwamba wanaimani kwamba baada ya Omanyala kushinda itakuwa zamu yao. Na msimu wa riadha umeanza tayari, wanariadha wapo uwanjani wanafanya mazoezi, wanajituma zaidi kuhakikisha kwamba wanaandikisha historia. Ferdinand Omanyala alikuwa hapa na amefanya mazoezi yake na ameonyesha wanariadha wa Kenya wa mbio fupi kama vile mita 100 na 200 kwamba wanaweza kufanya jambo la maana kwa maisha yao na wanaweza wakaandikisha historia. Sasa naongea na baadhi ya wanariadha hapa ambao wamepigwa jeki ama wamepewa motisha na mwanariadha Ferdinand Omanyala wanaposhiriki mbio zao. Pia wanaimani kwamba wataafikia ndoto zao za kushiriki katika mashindano haya nchini Kenya, vile vile kimataifa. Niseme na baadhi hapa watuambie wanahisi vipi kwamba Omanyala ameshinda tuzo na vile vile amewapatia motisha. Anza kwa jina lako na uniambie ushindi wa Omanyala na kuvunja kwa rekodi ya barani Afrika na hapa nchini Kenya mara kadhaa unakupa motisha gani?
Kwa majina anaitwa Josiah Innocent Kadima. I'm a new athlete hapa hivi. This is actually my first season. So Omanyala breaking the record severally here in Kenya, it's actually a motivation for us. Yeah, it's making us work hard because after him breaking the records severally, we've realized that it's possible. Yeah, it only depends on the work you put in during training, and the confidence, the resilience you need to get through. Yeah.
Ukiwa msimu wako wa kwanza ambao unaanza riadha hapa, labda una malengo gani msimu huu?
For this season, I just work on maybe lowering my personal bests. Yeah, like for this season, I plan on running a sub 11 seconds, maybe a 10.9 seconds, and I know it's possible because I've run it once during time trial here in training. Yeah, so I'll just focus on lowering my personal best for now.
Asante sana bana, kila laheri unapojiandaa kufika na viwango vya kina Omanyala. Mrembo, jambo, na niambie jina lako alafu kisha baadaye uniambie una matumaini gani katika maisha haswa wakati Omanyala amefanya maajabu.
Kwa majina naitwa Monica Safania, 100 200 sprinter. So far this year tuko na event mob, tuko na Africa, tuko na Intercontinental, tuko na Commonwealth na World Championship in Oregon. So like me, I'm not new in sprints. Last year tulikuwa Poland, World Relays, tukakuwa number 5. It really encouraged us. Then from there, Omanyala amecome up ku break records. He has really motivated us, encouraged us as sprinters. Now it is a challenge to us, ladies, females, yani, to break those records in Kenya, like the likes of Shelian, akina Brian Williams. Hii mwaka hata sisi kama wanawake tuna promise as a country we are going to do better. Hii Africa, Mungu akitujalia tuende, itakuwa more experience kwetu, tuweke hizo record kwanza, then to focus Commonwealth, then World Championship.
Unakimbia mbio za mita 100 na mbio za mita 200. Ni gani unaona kwamba inaweza fanikiwa haraka kuliko nyingine
Kama mimi naamini 200 sana, niko na passion naye naipenda. I gonna break the record in 200 meters.
msimu huu?
Msimu huu sio mwingine, 2022. Yes.
Matumaini yako ni yapi haswa sasa unapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa? Kuna mashindano mengi yanakuja.
Next week on 4th, 5th tuko na AK, the first AK meeting, that is the opening season. Kutoka hapo ndio naenda kujipima nione niko vipi, then I focus more. Yeah.
Asante Zefania Monica. Nakutakia kila la heri katika mashindano haya, ufanye vizuri, wakilisha Kenya vizuri. Niseme na mwingine hapa ambaye kidogo pia amefanya mazoezi na umechoka, lakini naomba tuseme tu kidogo kabla ya kumaliza maliza hivyo, si ndio? Ambie jina lako na uniambie ushindi wa Omanyala. Ameshinda tuzo ya mchezaji mwanariadha bora wa mwaka 2021, ameshinda, amevunja rekodi ya kitaifa mita 100 wanaume mara kadhaa, si mara moja. Amevunja rekodi ya Afrika, amemshinda Gatlin. Hii inakufanya nahisi vipi kwanza?
Kwa majina naitwa Mercy Akinyi Obiero. Mimi ni mwanariadha nafanya 100 meters, 200 meters. Ushindi wa Omanyala kwa mimi kama mtu nimeona Omanyala kutoka 2016, niko na ushuhuda mkuu kwake na kumuona tu kwenye uwanja akifanya kila kitu inanimotivate tu. Omanyala ni mwanariadha mwingine ako level yake na bila shaka tunaweza fanya vyema kama yeye. Yeye ni role model kwa team. Presence yake tu kwa team peke yake inafanya tunakuwa motivated, tunataka kukua even better than him. Yeah.
Labda msimu huu na riadha kama mashindano ya riadha kadhaa ambayo yatafanyika, tukianza na mashindano ya IK mwezi ujao yanaanza hapa nchini Kenya. Unashiriki mbio za mita 100 na 200. Hivi unaona utafanikiwa wapi zaidi?
Mi ni power sprinter na naona mafanikio yangu sana itakuwa kwenye mita 100.
Maji ni wachezaji ambao wamo wanariadha ambao wanashiriki riadha mwana mazoezi pamoja na Ferdinand Omanyala, na anazungumzia motisha ambayo amewapatia. Ferdinand Omanyala mwenyewe amewaambia wanariadha nchini Kenya kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukaanza chini kisha baadaye ukafanikiwa na ukapata makuu kama vile alivyopata wewe mwenyewe. Hebu msikilize Ferdinand Omanyala hapa akiwapa motisha vijana wadogo ambao wanaanza riadha kwa sasa.
To all the young athletes, it's a sport that requires a lot of discipline. It's a sport that requires a lot of resilience. And it's a sport that requires a lot of patience because you just can't start today and expect to win tomorrow. So you need to perfect your skill, you need to run, you need to train, and you need to sacrifice a lot of time because you need to wake up every day, you need to sacrifice hours of training. So what I can tell them is discipline, resilience, and hard work will put them where I am today.
Na tuondoke hapa nchini Kenya tuelekee moja kwa moja hadi Tanzania ambapo ligi kuu ya soka Tanzania.